Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan narju biha najatan yawma nalqah. وأشهد أن سيدنا محمدا بن عبد الله سيدي ولد آدم أرسله الله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله تعالى وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الحشر والنشور. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، باتباع أوامره واجتناب النواهي، إن الله لمع المتقين. Tukufu Islam, kama tulivyoambiwa ya kwamba tuweze kukumbushana kidogo. Leo ni siku yangu, kesho ni siku yako. Leo nakukumbusha wewe, kesho utanikumbusha mimi. Sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa uwezo wake na kwa huruma yake na kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukusanya hapa. Mapenzi yaliyo ya hali ya juu sana kutukusanya hapa, ndugu yangu. Wako wengi ambao yatamannauna aljulusa maana, wako wengi ambao labda wanatamani kukaa na sisi, lakini famaa alasafi shadid hawajapata taufiki kama hiyo. Sasa sisi alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia taufiki, tuko katika kikao kama hichi. Vile vile tumtakia rahma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ambaye balagha risalata, aliweza kufikisha ujumbe, wa adda al-amanata, na akatekeleza amana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa, hata atahu al-yaqin, mpaka yeye mwenyewe akawa na uhakika ya kwamba ujumbe au amana ameshaifikisha. Lidhalika, kwa ajili ya ndugu yangu Muislamu, leo tunafaa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, upeo wa kumshukuru na tumtakia rahma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, hapa hatuko katika kukufundishana, tuko katika kiwanja cha kukumbushana. Sasa leo tunataka tukumbushane maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwamba ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, enyi mlioamini. Kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwamini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na kuamini siku ya mwisho na kuamini hisab na kuamini kufufuliwa. Ittaqullah, kama mnaamini hivyo basi nendeni kujiunga na kundi ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala linamwogopa. Jiungani na kundi ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaogopewa na kundi hilo, yani watu ambao wanamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amran ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkimwogopa muwe na hadhari ya kwamba waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Mwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkijua kwamba mnaondoka, hiyo iwapelekee kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lailan, usiku, naharan, mchana, aina ma kunt, popote utakapokuwa, mwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin, pia uandalie nafsi mambo ambayo itayatanguliza ya kesho siku ya hisabu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, baada ya kurudia tena wattaqullah, na kurudini tena kukwambieni muogopeni Mwenyezi Mungu. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua yote mtakayoyafanya, popote mtakapofanya au mtakapotenda lolote, usiku, mchana, pembeni, wapi, popote, khabirun bima ta'malun. Ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyekuumba anakuhadharisha na kuambia ittaqullah, niogope au muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, malak, unaonaje? Introduction yoyote utakayopewa kwa chombo chochote, anakwambia ya kwamba kun muntabih, kuwa makini. Kun muntabih, kuwa makini na nini, kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Hii ukigusa hapa itakuwa namna fulani, ukigusa pale itakuwa hivi. Huyo ni yule aliyeumba chombo au aliyeunda chombo cha kutumia kawaida. Fakaifa alladhi sawaka rajulan, vipi yule ambaye amekuumba kisha akakupatia uhai na akakupatia akili. Huyo huyo ndio anakwambia ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, enyi mlioamini mwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu watukufu wa Islam, kwa kweli maudhu ya kukumbusha watu kumwogopa Mwenyezi Mungu, hii ni kalima na maana na usemi ambao unapatikana yani katika mimbari zote kila Ijumaa, usikum wa usi nafsi bitaqwallah. Limadha kila yawm, kila aljumaa, limadha? Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu wa daraja, anaweza kukwambia jambo na akakukariria akikujua ni nani wewe anakukariria. Innal insana, mwanadamu ni dhaifu sana, lidhalika yuqarriru lahu qawlan ittaqullah. Na takwa, ndugu zangu, kumcha Mwenyezi Mungu, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hii ndiyo mfupa wa ibada zote. Ibada zote ambazo wewe unazifanya au unaabudu kwa siri, kwa dhahiri, zote lengo na shabaha na madhumuni zikupeleke katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi ambao mnamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutiba alaykumus siyam, mmelazimishwa, mmefaradhishiwa kufunga, lengo na shabaha la'allakum tattaqun, huenda la'allakum, huenda Wenyewe wanasema laalla hapa ni tahqiq. Laalla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala habahatishi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala habahatishi. Anakwambia laalla, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakueleza kwamba la'allakum tattaqun, itakufikisheni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa sharti, man sama Ramadhanan imanan wa ihtisaban, ufunge kwa kuwa wewe ni imani inakupelekea kufunga, kisha utarajie na malipo. Ukifanya hivyo ndio utaingia la'allakum tattaqun, huenda mkamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib. Mwenyezi Mungu anasema kuswali tu kuelekea mashariki ama magharibi kwa ajili ya ibada ya sala, sio wema tu peke yake kuswali, au sio utakacho kufikisha mbele ya Mwenyezi Mungu ukiwa umefaulu swala peke yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kukwambia kwamba sio kuswali tu, lakini ukitoka wewe na swala ni mashariki na magharibi. Laysa albir walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaika wal kitaba wan nabiyyin wa ata al-mala ala hubbihi dhawi al-qurba wal yatama wal masakin wabna as-sabil was-sa'ilin wa fi ar-riqab wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi'ahdihim idha ahadu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza wema ambao wanafanya au unatakiwa kufanywa na wale ambao wanamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Mwisho ya maneno haya anasema ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Nahnu nusalli wa nakhruj, tunaswali taban khamsa salawat, hadha huwa alfalah kifaya, hadha huwa alfalah kafi. Hii inatutosha kwamba sisi ndo, yani inatosha kwamba sisi na tutafaulu kwa swala peke yake. Laisa hunaka ay bir, hakuna wema mwingine wowote. So, mimi naswali bana, unaswali lakini huheshimu wazazi wako, unaswali lakini unakula riba, unaswali lakini wewe unafanya vitendo ambavyo haviambatani na wenye kuswali. Na kama unafanya hivyo, ina wewe unaswali, maana yake hujaswali. Qum fasal, simama uswali tena. Limadha? Lianna as-salata tanha anil fahshai wal munkar. Ikiwa wewe unaona ukisha swali umeshafanya wema wa kutosha, lakini ukitoka nje kaannaka lam tusal, kama sio wewe ulikuwa ukiswali, kaannaka lasta fi rukui wassujud watasbihi watahlil fi salah, kama ambaye ilikuwa sio wewe ulikuwa ukiswali, ukirukuu, ukisujudu, ukifanya tasbihi, yale ambayo unayafanya kule nje baada ya sala. Ikhwata al-imani, laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib, sio wema peke yake. Ittaqullah, tumwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unasema kwamba unamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qawlan, laysa hunaka fi'lan. Ittaqillaha qawlan wa fi'la, tatabiq baina al-fi'l wa hivi ndivyo ilivyo. Wamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kweli fi sala peke yake, kukiadhiniwa wewe ushafika, adhana ikianza wewe ushafika, lakini ukimaliza kuswali yale ambayo unayofanya kule nje ya msikiti hayalingani kabisa na ile swala ambayo wewe umeiswali.
Ikhwata al-iman, ittaqi llaha haythuma kunt. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala popote utakapokuwa, popote utakapokuwa muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala popote utakapokuwa, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Famina an-nasi man yattaquna Allah Subhanahu wa Ta'ala fil masajid, wako watu ambao wanamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika misikiti peke yake, lakini akitoka nje kauli mbovu, kauli mbovu, kauli chafu, kauli ambazo zinanuka, kauli hazifai kwa mtu ambaye anatoka kusali. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikhwata al-iman, anasema fa idha qultum wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba wa bi'ahdi Allahi awfu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa idha qultum, mkiwa mnazungumza, jamani, nyinyi Waislamu, nyinyi mlioamini siku ya mwisho na siku ya hisabu, nyinyi mnaosali, nyinyi mnaofunga, fa idha qultum, mkizungumza pia fa'dilu, mcheni Mungu. Walau kana dha qurba, hata kama maneno yale ambayo mnazungumza au mnasema mnawaambia watu wenu, ima watoto, mama nyumbani, mke nyumbani, basi fanyeni uadilifu, kwa maana kuwa museme haki, mcheni Mungu kwa hayo. Wa biahdi llahi awfu, pia ahadi, mcheni Mungu katika ahadi muzitekeleze. Mcheni Mungu katika ahadi muzitekeleze. Kwa wale ambao wamejaaliwa umepata riziki ya mke, tunajua riziki mke pia ni riziki, unaweza kosa pia, kama vile unaweza kukosa pesa, unaweza kosa mke pia. Na si kila mke ni mke, wengine wa kupamba soko tu. Si kila mke unaona unafaa kupeleka nyumbani kama mke, wengine ni kupamba soko tu, kama vile unavyoona nguo zingine ziko ndani, nguo nyingine ziko nje. Ukienda kuuliza ile ambayo iko nje, unaona wanataka hii, wacha tukutolee ndani. Kadhalik wake ni hivyo hivyo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuandaa kwenda kumcha Mungu katika mazungumzo. Idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba, unaozungumza nao umche Mungu ndani ya mazungumzo hayo, hata kama unazungumza naye ni mkeo na watoto wako, basi wewe au wafanyakazi wako, basi fa'dilu, fanya uadilifu katika mazungumzo yako. Sio unamwambia mfanyakazi ni kama yani sijui kitu gani, yani hata sio mwanadamu mwenzako, kisa na maana eti umemwajiri ni mfanyakazi, huyu ni yaya tu, huyu ni anti. La hasha, haifai na haitafaa na hakuna mpango wa kufaa, kwa sababu yule ambaye utamdhalilisha saa ile, ujue yaumun min alayami, na yeye anaweza kuwa mfalme. Nabii Yusuf alayhi salam alidhalilishwa, akawekwa kwa kisima, akakaa siku tatu, akawekwa usiku, akakaa muda wa siku tatu Nabii Yusuf alayhi salam. Wakiwa wale wanaona wanamdhalilisha, lakini baada ya siku ya tatu Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya siku ya tatu, baada ya siku ya tatu ndio msafara unakuja, sema hadha bushra ya bushra hadha ghulam. Yule alikuwa ni dhaifu akaenda kuwa mfalme au waziri mkuu, ambao wale ambao waliweza kumdhalilisha kwa wakati ule ndio walikuja mpigia magoti akamwambia tusamehe. Mimi wasamehe kitambo. Kwa hivyo wewe usimuone mtu dhalili, mcha Mungu na maneno yako kwa huyo ambaye yuko chini ya daraja yako, kwa sababu siku zinazunguka, wa tilka alayamu nudawiluha baina nnas. Wewe mfalme, Unaombwa tupe, tusaidie, mtoto, sijui msiba, harusi, matanga. Wewe leo ni mfalme, jibu watu vizuri, kwa sababu yaumu min al-ayyam, wewe ndio utakwenda upige magoti. Wa idha qultum fa'dilu, kuweni waadilifu hata katika mazungumzo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia watu akisha kupata mali, mtu akisha kupata mali, wallahi hata imamu anamwona takataka tu, hamchi Mungu hata kwa imamu ambaye anaswali nyuma yake. Mcheni Mungu, mcheni Mungu katika kila sekta, mcheni Mungu. Wewe unaswali nyuma ya imamu, lakini imamu huyo huyo humthamini, yani katika mambo yako humthamini, heshima yake humpi, hadhi yake humpi, na wewe unaswali nyuma yake, lakini unamdhalilisha kabisa. Ittaqullah, jamani, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tazama bwana mmoja ambaye alikuwa tajiri, lakini akawa akipimia watu, hamwogopi Mwenyezi Mungu katika mizani. La yakufu mizani, hasafishi mizani yake. Umekuja unataka sukari, yeye anachukua tu bwa, amempimia mwingine akamimina, alafu akarudisha ile sahani juu ya mizani. Akija mwingine anataka kupimiwa, sheria inamtaka aondoe aweze kukunguta namna hii au asafishe mizani yake. Sasa huyu hasafishi, akija mwingine anataka sukari, brr, anaweka. Bwana huyu alipokufa alikuwa na swala, alikuwa na sala, alikuwa na zaka, alikuwa na sadaka, alikuwa na saum, alikuwa na haji, lakini kana yuadhabu fil qabr, adhabu yake ilianza kaburini. Faraahu ahadu min asdiqaihi au aqribaihi, mmoja akamwona usingizini akamjia, anaadhibiwa vilivyo. Vipi bwana, mbona unaadhibiwa namna hiyo, ilhali wewe ulikuwa ukiswali sana, ulikuwa ukitoa zaka sana, ulikuwa ukitoa sadaka sana, ukihiji sana, ukifunga sana, khairi khairati ulikuwa unazifanya wewe, hasana wa hasanati ulikuwa unazifanya wewe, limadha tuadhab? Akasema, kwa nini unaadhibiwa hivyo? Akamwambia, hasabani Allahu bishaiin lam yadkhul fil bal, Mwenyezi Mungu amenihisabu kwa kitu ambacho hata mimi mwenyewe sikuwa naamini. Maho asema kwa sababu tu mtu alikuwa akija sisafishi mizani au sisafishi ile sahani ya kupimia, mimi nampimia. Sasa ilizidi, ilikuwa inazidi, kila mtu akija inazidi kitu kidogo, yaani labda tembe tatu nne katika mizani. Hizo zilimfanya yeye ahesabi. Limadha kana la yattaqi llaha fil mizan, alikuwa hamwogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika upimaji au upimiaji watu, alikuwa hamwogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ittaqillaha fil mashi, mwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukitembea, mwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala haithu ma kunt, popote utakapokwenda kutembea. Ikiwa wewe humwogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukitembea, akhtar shay, macho yako yako kulia, yako kushoto, ukiona mlango uko wazi ushamwilika, ushaona ana TV size gani, viti vyake namna gani, na unapita tu. Bahati mbaya tu mlango umeachwa wazi. Je, ingekuwa milango haifungwi yote, ingekuwa wewe siku yako nzima unazunguka tu ili uone yale ndani. Ittaqillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufundisha namna ya kutembea kama muumini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, enyi mlioamini, fanyeni nini? Ghuddu, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, yaghuddu min absarihim, waambie waumini waweze kuzamisha macho yao wakati wakitembea. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mmoja katika sifa zake alikuwa akiingia nyumbani mwa mtu au Ameenda kutembea kwa mtu, basi anakuwa ni kama vile wakati akienda Isra au Miraj, alikuwa pale alipoelekea ndo anaangalia hapo. Lakini mimi na wewe humwogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapomtembelea mwenzako Muislamu, unataka kujua kila kitu, unaangalia meza, unaangalia TV, unaangalia dari, unaangalia taa, ni unajiseva ama ni nini, unaangalia kila kitu, mpaka akikuletea maji unamwangalia mpaka yani kila kitu unamtazama. Ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mahali au kwa kila jambo. Umefika kazini, ndugu yangu Muislamu, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Hii inakufundisha namna ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Huwezi kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukiwa na tabia chafu, tabia mbaya, wewe hujamuogopa Mwenyezi. Hata kama waswali swala zote, hata ukaongezea faradhi, hata ukapunguza fardhi, ukaika suna za usiku za mchana, madamu akhlaqi yako haijakaa sawa, wewe mzima hauko sawa, wewe mzima hauko sawa mpaka ujifunge na akhlaq. Hizo akhlaq ndio zitakupeleka wewe kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhi al-Karim, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila mahali. Wako ambao kuingia kwao msikitini, kuingia msikitini, anaingia mwanzo, anaingia mwisho na anatoka wa kwanza. Kuingia msikitini wako wengi wanaingia msikitini mwisho na wanatoka wa kwanza. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, na wao ujue huko wanatangaza kwamba wao ni wacha Mungu sana, nje huko wanatangaza kwamba wao ni wacha Mungu sana, lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliulizwa siku moja, ya Rasulullah, ewe mtume Mwenyezi Mungu, ma khairul buqa'i fil ard, ma khairul buqa'i fil masajid ya Rasulullah, fil ard ya Rasulullah, ni sehemu gani bora, ni sehemu gani bora katika ardhi yote, mashariki magharibi, ni ipi sehemu bora juu ya ardhi hii? Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akasema, la adri, mimi sijui, hata asala akhi Jibril, sijui mpaka ningoje habari kutoka kwa ndugu yangu Jibril. Fasala Jibril, Jibril akaulizwa, ma khairu albuqa'i fil ard? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza Jibril. Jibril naye akasema, la adri hata asala rabb al-izza, siwezi litambua hilo, siwezi jua mpaka nimuulize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Rabb al-Izza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falijaba tati au satati min qibali al-arsh, jawabu la maneno haya au la swala hili litakuja kutoka kwa arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma habata Jibril al-Amin ila al-Habib al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Baadaye muda sio mrefu malaika Jibril mwaminifu akaja kwa mtume kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia Rasulullah, inna Allah yaqra'uka salam, ewe mtume Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mwenyewe anakusomea salam, anakusalimia. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akaanza kumsikiliza, ma khairul buqa'i fil ard, wapi sehemu bora katika msikiti au katika ardhi yote? Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akaelezwa na Jibril alayhi salam kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakueleza ueleze kwamba khairul buqa'i fil ard, sehemu bora katika zote duniani au ardhi yote, Khairul buqa, sehemu bora kabisa kabisa, almasajidu wa anna almasura wa akhiruhum khuruja, na mtu wa mwisho kutoka msikitini. Wewe unamwogopa vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu? Na unaenda msikitini dakika 5 umetoka, 5 minutes. Imamu akisoma sura ndefu amekusinya, akisoma sura ndefu unasinyika, husikii kwamba wewe umestarehe. Wa anta minal muttaqin, na wewe unasema ni mcha Mungu. Bi khamsa salawati mustajilati, kwa sababu ya swala tano, swala zenyewe za kuripua ripua. Ittaqullaha ya ikhwani, mwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kumwogopa Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, hii ni moja katika ufunguo wa riziki. Wanasema mafatihu rizq au mafatihu almal au asbabu almal, sababu zinazompelekea mtu kupata mali au kupata mali nyingi. Moja katika sababu ni attaqwa Allah. Moja katika sababu zake ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana yake tastaridhu ani dunia, wewe unakuwa mbali na dunia. Na kawaida ya dunia ukiipa mgongo ndio inakuelekea dunia. Sasa ile wewe unaikataa, ndio dunia yani dunia na mashina yake ndio inakuja, lakini ukielekea dunia inakukimbia kwa namna ambayo haijawahi kuonekana. Kwa moja katika asbab wujud almal, moja katika sababu za kupata mali wanasema ni kwamba yani attaqwa Allah, ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Endapo utamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, swala zako zitakuwa za jamaa, sunna utakuwa unazifanya kawaida, salatu dhuha, shuruq, yani ibada zote mpaka za usiku itakuwa ni zako. Usiku wewe una swali, yani haikupiti, ni kama farafu. Kwa nini? Wewe unamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na endapo utaswali swala za usiku, ukiswali swala za usiku, ukiswali swala za usiku, ndugu yangu wewe jibashirie mambo mazuri fi dunya wal akhirah. Duniani Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa janna, atakupa janna kwa sababu wewe dawamika qiyam al-layl, kwa sababu ya kuswali usiku. Na hiyo yote itakupelekea kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimuona mtu ambaye ana wasiwasi kwa mtu ambaye yani anakuwa na wasiwasi mcha Mungu, anakuwa na wasiwasi na wahka na kukosa tumanina akiona mtu anafanya maasi au akisikia mtu anafanya maasi, yani anakuwa ni kama inamuumiza yeye, ya Allah, yani anaungua. Sio ile ya Allah kujifanya Allah subhanallah, yani sio hizo. Kuna zile za vibwagizo za subhanallah, kweli kweli mimi mwenyewe macho yangu sio hizo. Lakini mimi ninakwambia ya kwamba ndugu yangu, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama wataka upate mali, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha maneno haya kwa kusema, waman yattaqillaha yaj'alhu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Ukimwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufanyia wepesi mahali palipo na dhiki, mpaka mtu anashangaa, la wewe mimi kweli kweli nimepita. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kumwogopa kwako, basi anafanya namna ya wepesi wa riziki yako kwa namna ambayo wewe mwenyewe hukuwa unategemea. Lakini kwa lugha unasema kama Mungu bwana, Imeingia yenyewe kwa urahisi, hata sikutegemea, bila kujua wewe kuna kitu unafanya, kuna amali za siri unafanya, kuna ibada unazifanya. Mtu anamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa akikaa nyumbani kwake, sokoni, akitembea, kila wakati anaangalia, anakuwa na wasiwasi swala isije ikampita. Wewe swala, mimi na wewe tunategemea adhana, kisha tunasema mimi namcha Mungu bana, sisi ni wacha Mungu. Unangoja adhana, mcha Mungu wewe? Unasubiri adhana. Mtu ambaye anamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitunza swala zaidi ya kila kitu, every time. Na kukiadhiniwa bahati mbaya yuko nje ya msikiti, basi anasikia kama hajafanya haki, amefanya makosa. Tujitahidi insha Allah, tujitahidini insha Allah. Ukimwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imagine Allah Subhanahu wa Ta'ala anakutengezea mpaka watoto wako. Watoto anawatengeneza, watoto wanatengenezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya wewe umemwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watoto ni miongoni mwa riziki, wayarzuquhu min haythu la yahtasib. Mwenyezi Mungu anakufanyia wepesi, watoto wako wanaenda tu nywee. Ukimwogopa Mwenyezi Mungu kwa mzaha mzaha, ndugu yangu, unaweza kuangamia wewe na familia yako. Na hivi ndivyo ilivyo. Huyu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukimwekea heshima tu tajiri yako, anakupandisha cheo bila wewe mwenyewe kujua. Bana, wewe kutoka leo utakuwa hapa. Unaitikia vizuri. Na huyo ni mtu tu. Anakupandisha cheo mtu, kisa na maana umemnyenyekea, umemheshimu, umemwonyesha yeye ni mtu, yani mtu mkubwa sana. Kwa ajili hiyo basi yeye anakuwa we fulani hataki chelewa, msimuulize. Kisa na maana anapewa heshima. Hebu wewe kaa usimheshimu tajiri yako uone kibano. Kaa uenda saa kazini saa utakazo, sengine hata huendi, ukimuona hata hushughuliki, unaona mtu wa kawaida tu. Utapata barua sasa hivi, utapandishwa cheo na uongezwe mshahara, kwa sababu umetoa heshima tu, umemheshimu mtu tu, tena hata pengine humheshimu sana au mheshimu kidhati, ni ile tu basi fulani, hata kama ufanye kazi vizuri atasema wewe kiboko, huyu kiboko kabisa. Kisa na maana unampatia heshima. Fa kaifa al-khaliq, vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala endapo unamuogopa hukaribii maasi kwa hukaribii maasi wala hujiungi na watu ambao wanafanya maasi. Kwa sababu wengine wanamuogopa Mwenyezi Mungu lakini hawamheshimu Mwenyezi Mungu. Wako watu wanamuogopa Mwenyezi Mungu lakini hawamheshimu Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Yusahibuna al-ashrar, wanafuatana na watu ambao watu washari, watu wanaofanya mambo mabaya. Asante. Watu wanaofanya mambo mabaya ndio masahibu wao. Wale kukiadhiniwa ndio yule bwana anatoka. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. La tusahibu al-ashrar fatakuna mithlahum, usifuatane na watu wenye tabia mbovu, utakuwa mfano wao bila kujua. Na hata ikifika wakati ukatazwa wewe, e bwana, usifuatane na fulani, watu unafuatana nao hatuoni kama watu wazuri, au hatuoni kama watu ambao unafaa wewe kufuatana nao. Tumekuwa nao, tumesoma nao, tumefanya nao sijui nini, tumecheza nao mpira wa kikapu, tumecheza. Si masala ya kucheza wala kukua nao, ni masala ya wewe utakuwa umepata mambo ambayo hukuwa unastahili kuyapata bila kujua. Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almar'u ma'a dini khalilihi falyakhtar minkum man yukhalliluhu. Siku zote mtu anakuwa na mambo yale ambayo anayo rafiki yake.
Kama wewe huli miraa, samahani kwa kutaja hivyo, huli miraa, lakini unakaa kwenye kikao cha miraa, wewe unakula miraa kwa sababu stori za miraa ndo zinakupendeza, uongo wa miraa wewe ndo unakupendeza, wewe unakula. Lau watu hawa wamejikusanya mahali, mtasamehe, watu hawa wamekaa, wewe kaa katikati. Je, ikija gharqa, alasta mithlahum alasta maahum, wewe hutakuwa na wao? Sasa mimi nilikuwa ninakaa nao tunasikiza story. Mimi nilikuwa ninakaa tunasikiza story. Story za nani unasikiza? Si za stimu. Wewe unapendezewa na story za stimu kwa nini? Sio kwamba ushakuwa affected na stimu, ushakuwa victim na stimu. Si tuko hapo kuambiana, sio? Mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa marafiki. Na wewe ambaye wafanya hilo, ukiona mtoto wa watu au kijana wa watu amekuja anajiunga na wewe, bana mimi wewe, jaribu kumwepusha. Kama yeye ameshindwa kujielewa, msaidie. Mwambie bana, kwa hisani yako wewe sije, unajua sisi hapa kidogo tu yani unatumia lugha ambayo itakuwa nyepesi kwake. Ikhwat al-iman, ndugu zangu watukufu, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kivyovyote vile. Hapa hatuna kukwepa. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao wanamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Amin, amin.
Sisi na watoto wetu inshallah na wake zetu. Lakini wewe ukipiga ngoma, mtoto akicheza usimlaumu. Wewe ni mvutaji wa sigara, usimtume mtoto sigara, nenda mwenyewe. Huu ndio kweli, na hiyo ndio menendo ya wacha Mungu. Ndugu zangu, ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, fi biladi wa fi ibadi, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika miji yenu wenyewe, muogopeni Mwenyezi Mungu. Wa fi ibadi, na kwa waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu wako watu kuna mambo hawayafanyi katika miji yao, lakini wanaenda kuyafanya mambo yale katika miji ya wenzao. Ittaqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi biladihi, katika miji ambayo nyinyi wenyewe ndio mnaishi, wa fi ibadihi, na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miji yao, watu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msichafue mazingira yao. Wewe katika maasi ambayo kwa utakuwa unafanya katika mji wako hutaki kuyafanya, usiende kuwafanyia wengine. Taqullah, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila mahali na katika kila sekta. Muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ittaqullah ya jamaa, ittaqullah, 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 muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Narudi kusema tena, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila anayesikia maneno haya aende kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Wacha, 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 wacha kujifanya huelewi ni nini kumcha Mungu. Unaelewa, kutenda ndio unashindwa na nafsi yako. Mwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kujitenga na maasi na kujitahidi katika ibada. Kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kujitahidi kwenda kufanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu alikuweza kukuamrisha. Kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwenda kuyafanya kwa juhudi na kwa bidii usiku mchana, kila pembe ya dunia utakaokuwa wewe kutenda yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka wewe uyafanye. Vile vile kumcha Mungu kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwenda kujiepusha mbali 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 kabisa na yale ambayo Mwenyezi Mungu ana mtume wake aliweza kuyakataza, na pia kukaa mbali kabisa na wale ambao wanafanya matendo hayo ambayo Mwenyezi Mungu aliyakataza, mtume akayakataza, yeye akawa anayafanya, kaa mbali na yeye.
Kama huwezi kumkataza basi kaa mbali na yeye. La tusahibu kaslanan fatakuna mithlah, usifuatane na mtu mvivu, hata wewe utakuwa ombaomba kwa uvivu utakokuwa nao. Wewe mswalihina au mtu anaswali, usifuatane na mtu ambaye haswali. Lengo na shabaha, usije ukajuta siku ya Kiyama, kwa sababu kuna majuto siku ya Kiyama kwa wale ambao watu wanachukua marafiki ambao si wazuri, ya si mustawa wao. Usifuatane nao wala usikae katika wewe kuja zako ukae msikitini bwana, kuja zako ukae msikitini. Allah subhanahu wa ta'ala kwake ni msikitini. Kuwa mgeni wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wacha kuwa mgeni wa maskani kila wakati. Wewe unatoka maskani unakuja msikitini, hayo haiba zote za maskani unazileta msikitini, urongo wote unaosikia maskani unaleta msikitini, unafiki wote unaotoa maskani unaleta msikitini. Kama wewe unataka kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, alliq qalbaka bil masajid, funga au unganisha, shikamanisha moyo wako na msikiti. Mwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni ndio mwenyeji wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenyeji wako. Hao wote ambao unawaona nje ni wageni kama wewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenyeji wako. Njoo kae na yeye msikitini kwake, kaa na yeye. Mmoja katika alama za watu ambao wanamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza wanadumu na swala hizo tano, wadumu tena kwa jamaa. Lakini kubwa zaidi ya hayo ni kwamba salatu alfajr humkosi. Zaidi ya hayo ni kwamba yeye anaona starehe yake kubwa ni kukaa msikitini. Akizidisha kidogo amekaa msikitini Qur'ani. Huyu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema kuna watu wale saba ambao watakaa kwenye kivuli. Mmoja wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, mmoja katika wale ambao watafunikwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yauma, siku ambayo la dhilla illa dhilluhu, hakuna kivuli siku kivuli chake. Mmoja rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, mtu ambaye moyo wake umeshikamana na msikiti, anapokaa na wasiwasi. Lakini sisi tunakuwa na wasiwasi kwa kuchelewa kazini. Nachelewa kazini bwana, fanya haraka. Nachelewa kazini. Hakuna mmoja anasema nachelewa swala, nachelewa msikitini. Watu wanachelewa kazini tu. Asemaje bwana? Watu wanachelewa kazini wala hawachelewi msikitini. Ndugu zangu, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila jambo. Imagine mpaka katika kula unatakiwa muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama unakula wewe ni mtoto unakula na baba, basi usimpige kabari, yani usikule zaidi ya yeye. Kula kulingana na vile anavyokula. Pia baba na vile vile uchunge, usije ukamdungua mtoto. Kama unakula na mkeo ama mama, basi ule kwa namna anavyokula yeye. Ndio ndio mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa hata akitembea na mtu basi au kikundi, ndani yao kuna dhaifu, basi anakwenda kulingana na ule mwendo ambao yule adhafuhum, yule mnyonge wao, kama ni mzee basi watatembea mwendo wa mzee ili wasimhuzunishe. Wewe mzee haraka bwana, siku zako umezitumia vibaya. Hapana, sio hivyo. Au wewe ni kijana basi umefika kula. Hapana, sio Uislamu. Mche Mwenyezi Mungu katika hivyo. Special vijana, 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 tumieni muda wenu vizuri. Heshimuni wazazi wenu. Hata nyinyi mjifundishe kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio vile mnajibu wazazi nyote, nawasikia mimi. Huwaga nawasikia. Mkijibu wazazi mnataka buda ndo mzazi wako ndo buda. Sasa wewe uko tayari kuja kuitwa buda?
Mwite kwa jina la heshima, babangu, yani mwite kwa jina la heshima, sio buda, fadhe, madhe, lugha za chafu chafu za wazazi wako. Tumia lugha nzuri mpaka mzazi mwenyewe asikie kweli hapa nilizaa. Sio na fadhe ha na anakuitikia hivyo hivyo kama akohoa. Vijana jifundisheni, kwa sababu nyinyi ndio wazee wa kesho. Jifundisheni kuzungumza na wazazi wenu vizuri, kiasi ya kuwa mzazi wako asikie raha na mazungumzo yako peke yake, hujamfanyia lolote, lakini namna unavyozungumza naye, namna unavyoshare naye, basi asikie raha. Utakuwa wewe umemcha Mungu kwa wazazi wako. Akutume mara 71, wewe enda, wala usinungunike. Hapo itakuwa wewe umemcha Mungu kupitia. Basi insha Allah taala. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا اجعلنا من جندك فإن جندكم الغالبون، واجعلنا من حزبك فإن حزبك هم المفلحون، واجعلنا من أوليائك فإن أولياءك لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، واجعلنا من أوليائك فإن أولياءك لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها، برحمتك يا أرحم الراحمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.